Hapo nditoka mbele yangu unanijasia uso. Nini tena?
Kesho nafanya makucha.
Apondi, how old are you? Unataka kuweka makucha ndio nini happen kwa maisha yako? Makucha imegeuza.
Jen.
I'm telling you the truth. Ndio hujaniangusha kwa exam. You are very genius lady. Apondi, nani amekwambia kuweka makucha ndio kwenda mbinguni? At your age unafaa ukuwe daktari. Ukishapata pesa utaenda salon venye unataka, utaweka makucha venye unataka. Apondi, wacha tamaa. We are still living in Kayole. Wewe si mtoto wa Runda. Wachana show off za watoto wa Runda. Wewe ni mtoto wa Kayole. Kana natural nail, siku yenye Mungu atatubariki ukuwe daktari, utanitoa Kayole na utengeneze makucha, period. Good night. Lakini nitakutengenezea basenda. Sitaki kukuongelesha vibaya. Mtu wa bodaboda kukutengenezea makucha na hivyo ndio unitoke kwa maisha yangu mama. Oh, what you want I will give you, baby girl. I don't want to. Unajua mtoto msichana, the more unamuongelesha vibaya unamsukuma aende huko. If you can afford a small money, do it anytime you want for your baby. Kama una mwambie mama, I will get the money. Not today, tomorrow, I will give you what you want. So sisi kama wazazi, we are going through a lot with our kids. Unasikia? Mtoto
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
namba saa hizi aligeuka tunaingianga inbox yake ukimwomba pesa. Ni kuone kama mtu amekupea namba TikTok uombe pesa. Ask me everything you want. Kama sina nitakwambia mama sina leo, sawa? But nikipata nitakupatia. Usiombe. Hapo ndi nimesikia kuna gift alikupea namba, ukaingia inbox ukamwambia please nitumie ya.
Hapana.
Alikudanganyia.
Mimi siongei, naona wewe unaongea na mimi.
Ana anakupiganga simu. Na unajua alikuruka jana mtoto wa Nyakwara anamuombanga pesa. Block au magift wenye alikupatia namba wote sahihi kwa hiyo simu. Enda block. Ukinamba pesa ndakupatia. Go. Hapo ndio na baba Kenya ametutumia. Hapana. Usemi asante.
Sina ndo umetumia simu hii.
Ah, ilikuwa wewe utumia, wewe unajua kubadilisha pesa. Enda block hizo namba zote kwa simu yako na usikuwa unaongea na namba yote. Nitakupea tu namba ya mtu mmoja yenye nikiwa mgonjwa unaweza mpigia simu. Unamwambia my mom is not feeling well, namba ya mtu mmoja. Hao wengine walikupea namba wamekuruka. Go and block all those numbers. Na Bravin. Bravin! So leo mnataka kuona watoto wa Nyakwara. Obama, be blessed, be blessed. Hey. Bravin! Hebu leta huyu mtoto nilizaa na mzungu. Unajua mimi niko na watu wanapenda nyinyi sana. Bravin, come and say hi. Come baby. Hapo ndio umetoa mtoto kwa kitanda. Oh. Come and say hi to my people. Come baby.
Ananiumiza.
Pole. Haki Mungu Baba.
Two.
Oh, no. Hi.
The crush.
Hey, this is your mouth. It's too big. Close your mouth. Close it.
Close it.
No, oh, close your eyes.
Close your eyes.
Look, I close my.
Look, I close.
Okay, close your eyes too.
I
Sleep, sleep, sleep. Thank you. Okay. Hi, Lillian.
need a
Hi, Press.
30 story.
Oh, no. Okay, I don't want to speak French English right now. I'm very busy. Don't open my eyes. I want you to say hi to them.
30
Hi! Hi, Jacinda.
Finger.
Toto kaumika kuzana broke man.
Hey, not bummer.
Yes, hey. Your father go with a lorry of bread. He will come after 4 years, 7. Go with a lorry in the bread. Lorry yenye ilibeba mkate. He will come with nini, a lot of bread after 4 years. And then sasa kwa room, fungulia TV. And then hapo nditoka mbele yangu unanijasia uso.
Eh,
Nini tena?
Kesho nafanya makucha.
Apondi, how old are you?
Unataka kuweka makucha ndio nini happen kwa maisha yako? Makucha imegeuza.
Ijel.
I'm telling you the truth. Ndio hujaniangusha kwa exam. You are very genius lady. Apondi, nani amekwambia kuweka makucha ndio kwenda mbinguni? At your age unafaa ukuwe daktari. Ukishapata pesa utaenda salon venye unataka, utaweka makucha venye unataka. Apondi, wacha tamaa. We are still living in Kayole. Wewe si mtoto wa Runda. Wachana show off za watoto wa Runda. Wewe ni mtoto wa Kayole. Kana natural nail, siku yenye Mungu atatubariki ukuwe daktari, utanitoa Kayole na utengeneze makucha, period. Good night. Lakini nitakutengenezea basenda. Sitaki kukuongelesha vibaya. Mtu wa bodaboda kukutengenezea makucha na hivyo ndio unitoke kwa maisha yangu mama. Oh, what you want I will give you, baby girl. I don't want to. Unajua mtoto msichana, the more unamuongelesha vibaya unamsukuma aende huko. If you can afford a small money, do it anytime you want for your baby. Kama una, mwambie mama, I will get the money. Not today, tomorrow, I will give you what you want. So sisi kama wazazi, we are going through a lot with our kids. Unasikia? Mtoto anaona ni kama unamdharau, mama hataka kunibuyia kenye nataka. Pea mtoto wako hope ya maisha. Kwanza sisi wenye tuko na age ya kina Pondi, we are going through a lot in life. Unataka tu tembee naye kama kibeti. Huyu hata siwezi wacha hapa. Siwezi wacha hapa Kayole. Ninaendaga na yeye kila mahali. Juu unafikiria ukimwacha utapata kama memes. So, niko busy kila sana mtoto wangu. Mnaona comment section, lakini hata kama una heshima pia ukuwe nayo. Mtu ukiwa na mtoto kama huyu, usilete wanaume ndani ya nyumba. Masingle women, if you have a baby like any age, usilete wanaume kwa nyumba. Have discipline with your kids. Don't show them different fathers day by day. Okay? Waonyeshe ways ya I will give you. Don't show them different fathers. Masingle women, saa zingine munanga adabu. Eh? Uko kwa single room, uko na mtoto wa secondary, huyo single room yako umeleta mwanaume mwingine, uso inakaa kama ya nguruwe ndani ya nyumba. Hata huyo huyo mwanaume una date, anaweza lala hadi na mtoi wako if you don't know. Wanaume wamekuwa watogo, okay? So comment section, if you are a single man, you have a hii age ya kina Poshi, have discipline to your own. Don't date a person who coming to your house. Date a person who taking you out so that your children cannot recognize different fathers. Me, my children knows only one father. I get my children with one father. I will never confuse them with another one. Huyu another one ni mimi atanioa, si watoto wangu. Okay? Leta namba nimlipie za kucha. Hey. Uko serious? 07 26 muone. 0726 Namba yako.
Mm-mm.
Namba yako siwezi kupeana hapa mama, nitakupea hiyo pesa. Shika simu yangu ikiingia useme. 0726 057 422. Hiyo ni ya kucha ya Posh. Comment section, Mungu awabariki sana kwa kumchangia makucha. Afadhali yeye ameomba makucha mumemchangia. Mungu awabariki msiwahi kosa. Maisha pia ni ngumu kwa teenagers. Mara nataka bling bling ni makucha. Hapana. Na usiweke makucha yenye itafanya usipanguze mafi mzuri. Iwinjo?
Kadogo.
Kadogo. Usiweke yenye utakuwa na gwara nayo safu ya Brazil. Hapana. Kadogo. Usiweke yenye itafanya usugue ngoza. Hapana. Hatuna wasiwasi. Weka makucha. Yesu. Ah, si namba yangu mnajua. Si utume tu kwa hiyo namba yangu hata sina kuanga ni pesa ngapi ya Pondi?
850.
Hiyo ni ya Kayole. Sema ile pesa ya Runda. Ya Runda ni
2500.
Hey! Pondi. Comment section. Angalia kama umetumiwa.
Naangalia.
2607 amesema ni 850. 850 imetosha. 422. Huyu ngoja. Huyu Apondi alizoea kelele. Kuna siku hadi nilimwongelesha Pondi. Apondi. Apondi akaniuliza, mama, leo hatuna chakula. Mama, uko msick. Nipigie shosh uko sick. Nakwambia hata sasa nikiamka kwa hii nyumba yangu nianze kuongea hivyo, watoto wangu nitawapea baridi. Wamezoea, enda kuja Bravin ka leta hivyo.
I swear to God. I don't know. I swear to God. I don't know. I swear to God. I don't know how to talk slowly, slowly in front of my kids since I was born there.
Ni.
Hey, umetumiwa 200. Ni 200, umetumiwa 200. Una anatumia 2,000 ndio umetumia 200. 200 ndio umeshapata. Sasa unafura ilikuwa yako. Nyakwar, salimia Nina. Hello Nina.
Is it swollen?
Hello Nina.
What can I do for you?
Okay, my people want me to say hi to you. Are you okay? Hello Nina. Hi Nina. Hello Nina.
What's the matter?
Hey, Nina, I don't have Nina, sometimes uko na kiburi na uko Kayole. Sio kiburi upeleke Runda. Na hiyo kiburi yako unasafa Kayole. Hello Nina. Hello Nina.
Come on, come on.
Nina, ilikuwa jokes. Hello Nina.
Hello, master.
Hello Nina.
I am here.
Yes, sasa hiyo umenijibu vizuri, tunaweza endelea na story. Sasa zingine ulikuwa arrogant. What can I do for you? What's the matter? Kwa nyumba ya Nyakwar. Mbona ulikuja Kayole? Si ungeenda kwa Nabenta, kwa Trisakali Duko, kwa nini? Mary Mosioka. So umekuja hapa kufanya? Hello Nina.
Is it swollen?
Hello Nina.
What can I do for you?
Okay, I'm sorry. Haya, nishaita Nina. Another question. Another question. Unanisumbulianga hii kitu kweli kweli. Nani ananigongea mlango hivyo na nguvu? Mnagonga mlango aje na nguvu hivyo? Mtanivunjia kwenye mlango.
I'm taking a rest.
Take, bye. Yeah, club yako. Eti club yako Evan, club yako iko wapi nikuje one day? Nyama Villa Kayole. Tuende out bus. Ami sitaki pombe. Nilishawacha pombe inanifanyanga ninaongea kama tinga tinga. Nowadays I don't want alcohol. You know January imeshafika, watoto wanarudi shule. So pombe itanipeleka wapi? So I don't do alcohol. Nilishawacha. Uliacha kanisa? Mungu Baba, Mungu Mwana, hata leo najua vizuri sana nilikuwa kwa kanisa. Na kama sio wewe Mungu, mimi kwenda hata pale kanisa kununua hata mabati moja ya kujenga kanisa, God haungenifikisha mahali umenifikisha. Naonanga hiyo kwenda kwa kanisa, ama sometimes unasaidia mtu, unaenda ingiza mtu mmoja supermarket, ununulie hata mayai, ununulie mtu hata sukari, ndio umenifikisha mahali nilipo. Baba, I'm a receiver and I'm a giver too, and I'm always going to church. I love Jesus. The nini, is the beginning of my life. Nani huyo amemutiwa? Ukiona kama mwanaume ndiye ana comment hapa na hasira. Bravina hata kama analia na ameshiba, mimi sina shida. Alia hadi stop! Hapo nipe simu yangu. Bora mtoto analia na amejaza michele kwa tumbo. Alia hadi apiga somersault. Hapa si Runda eti mtoto akilia. Calm down baby, calm down. Mimi hasira itanishika, naenda nimwekelee kofi ngapi? Usingizi nampeleka. Mtoto ni mzuri mwenye analia kama ako na njaa. Sasa nimemrundisha mchele sahani mbili. Alafu alie. Hapa si Runda, nitamwambia mtoto anaanguka chini, mama anamwambia sit up baby, you will never nini fall again. Mimi Bravin anaanguka na namuongesha na kofi. Nani amekwambia ujiangushe uchafue nguo? Ona vile. Alafu what about when I'm no more? Mimi sibembelezi mtu ameshiba. Angekuwa na njaa ningembembeleza. Ha? Mtoto anavuruta hadi wigi kwa mgeni, mama anasema tu please leave, leave. Please. Naweza enda kando mali mama yake anioni. Ni mgware sababu I have discipline. Saa zingine umeenda kwa rafiki yako, nywele inaanzia hapa kwa kipara, umefunika na wig. Mtoto sasa vuruta wig mtoto wetu mbele ya watu. Unasema kwani mama wewe ni mtoto ana misbehave. Nguo umevaa nguo smart sana, nguo smart. Mtu nguo umevaa nguo ya maana. Mtoto sasa kuja asakanyaga wewe mama yake aongei. Juu ni mtoto wa tajiri. Umepea mbadala upe mtoto chakula kabla ya wageni wafike kwako. Unapea wageni chakula, unapea watoto mwisho. Use five common sense. When you have visitors in your house, make sure all your kids is all it. Ndio wasikuaibishe na wageni. Am I talking to somebody? Mtoto anaona tu juice, asavuruta juice ya mgeni. Juu mama anapea wageni chakula kabla ape mtoto. Ukijua uko na wageni, make sure all your kids, the stomach is swollen. Then you come to visit us so that mtoto si akuaibisha na wageni.
Hapa TikTok wana value pastor kushinda hata bwana yake. Hati sahani ni ya pastor. Hii sahani ya nyumba yangu ni ya pastor. Pastor hiyo siku anapikiwa samaki na bwana anapikiwa sukuma. Use five common sense. How can you love a pastor more than your husband in the house? Hati mtu anapenda pastor hadi pastor anatreat pastor na bwanake anatreat kama burukenge. Wacha uweke bwana yako kikombe ya maana, hiyo ndo anafaa kumpea kunywa nao chai. Yeye anatafuta chakula. Jioni bwana anakula sukuma, ati pastor amepewa nyama. Pastor ndiye anapewa. Hiyo nini imenistua hivyo? Siku moja mtafanya nitoroke mwenda wazimu kwa hii nyumba yangu. So wewe na pastor, pastor ako na kinembe poa. Wewe na pastor mnatoka pamoja. Ukiona mtu ana comment hapa na ni mwanaume, ni msitingi, broke, underwear yake imejaa 40 kgs ya mawe. Mungu hawezi kukubariki na pesa na kila kitu. Atakupea pesa na kunyime mjulusi. Na ukiona wenye wana comment sana, wanakuanga hawananga wale githeri nanukanga wananuka vibaya kwa matatu, wale wanakusalimianga, "Alo madam, unashuka wapi? Stage yako ni gani?" Na pumzi yenye anatoka kwa mdomo unauliza huyu jamaa alilala wapi? Na muonangi hata aibu kudate dem mrembo kushinda bibi yako. Go and wash your wife so that usiwahi admire mwenye ameoshwa na mwingine. Uweze hata kupeleka bibi yako saloon na unataka dem ameoga na ameenda saloon. Cleanliness inaanza na wewe mwanaume na huyo bibi yako. Umewacha mwanamke lakini wacha niwaambie hata si wanaume. Wanawake mko lazy. Hakuna mtu wako lazy kama mwanamke amezaa watoto wanne, watano. Ndio kwa maana nawaambia if you have more than 5 kids, hakuna siku utakula nyama fry. Hakuna siku utakunywa chai thick.
Disconnected.
Hakuna siku utakunywa chai thick. Mwanaume anataka vitu fry fry. Wewe umezaa watoto 7. Kila kitu ni soup. Chai thermos 7 ndio itoshe watoto wote. So akipata Slay Queen, Slay Queen anajua kujiorganize. Chai thick. Nyama fry. Na wewe mwanamke umeolewa, thermos 5 ya chai. Hakuna siku nyama itakosa supu. You are delivering a lot of kids in your house. Hey, Nina anaongea, ananibo sana. Hello Nina. Hello Nina.
What's the matter?
Hey, please, you are distracting me a lot. I'm in a social media. You are talking too much. Why all the time? Hello Nina.
Come on, come on.
Okay, I want you to rest. I don't want you to talk about anything. I want you to rest. I don't want water right now. Hello Nina.
Hello, master.
Yes, I want you to go relax and don't talk about anything again. Hello Nina.
I am here.
You know I love you so much. That's why I bring you. You are not supposed to be in Kayole, by the way. I bring. Hello Nina.
Is it swollen?
Okay, thank you so much and take a rest. Yeah. Twende nalo. Come here.
Okay, turn on the T-bar machine.
Take a rest. Na huyu mwenye ameniandikia swali swali, ameandika hii swali yake mara mingi. Inamaanisha nini? Madam, ama uko na depression ya ngono. Ama una date wanaume hawana pesa. Kazi yako ni kutoa ngodha, kurukaruka kwa mavulabu na hujui maisha ya kesho. Umeandika hiyo sana.
I'm taking a rest.
Take my love, take rest. Sema kuma pesa imefika ngapi? Hapana. Unauliza pesa imefika ngapi? 300.
Pesa gani?
Yenye amekutumia kwa simu.
Acha niangalie simu yako.
Angalia kwa simu yangu. Tucheze game. Comment section, wacheni niwaambie tu kitu.
Connected.
Niwaambie tu kitu kwa hii dunia ya saa hii. Nani, I want to repeat it. Mnaona wenye wanakuanga na umbwake na kierere mingi siku hizi. Mafuta ya uso ni gani?
I subscribe.
Petroli na jiki kidogo. Petroli kifuniko moja, jiki kidogo. Na nikaweka nini ile tena ilini bleach very fast. Sana sana ni petroli na jik. Ndio ilini change haraka haraka juu I was very very black. Yeah, Esther was black. When Esther got money, Esther became brown.
So I was very black. So hii petroli na Jake naona ilinibadilisha very fast. Go and try it today. I swear to God, you are going to be a very very brown lady. Ni maisha jamani. Hey. Hii dunia lazima ucheke toto wetu. Unaweza ni uamuka kesho unapata huko mochari, mtu asikuletee slave. Cheka. Ujui kesho utaamka ujipate wapi? Ujui kesho utaamka ujipate hospitali gani? Ujui ndio nawaambia kila siku uingie TikTok uite mtu sura mbaya, uite mtu maskini, uite mtu nini? Haujamaliza kuumbika. I'm repeating again. No where you go people wako na sura mbaya, ujue hujamaliza kuumbika. Na hiyo yeye sura yako mzuri, unaweza cross barabara ukanyaga hiyo uso yote na pikipiki na uso ukaharibika. So wewe na hiyo beautiful yako, anytime God anaweza finish. Be nice to people. Baby girl, be nice. Hizi mkono zako mbili hizi, unaona uko nazo. Unaweza amka asubuhi baada kuna. Yes. Hatujamaliza kuumbika. I'm repeating to you again. Kesho unaweza kuwa na mguu zako zote mbili. After 1 month hakuna. Pengine umekatwa juu ya ugonjwa ya sukari imeingia, mguu imekatwa yote. Na ulikuwa na kimbelembele ukitusi viwete. Kimbelembele ukiambia watu social media sura mbaya. Wewe mwenye uko na sura mzuri, do you know you don't know in the next 10 minutes God amekupangia nini kwa maisha yako? Do you know that? Unapata na utakataka ingine imekuja TikTok, hati mtu akiongea nyamaza wewe Ajuza, nyamaza wewe Ajuza. Mtu naita Ajuza amefika hapa kuna mtoto amepeleka mtoto secondary, anaweza drive gari yake baridi na unamwita Ajuza. Na wewe hata ngodha ya 50 huwezi nunua hadi uombe mamako ama bwanako pesa.
Give him one.
Eh? Apondi. Pesa imefika ngapi?
Crap, man.
Apondi.
Join me, boy, or you're fired.
Utaona kwa hii nyumba hata Mungu.
It doesn't seem right, but it feels.
Give me the phone. Funga mlango na singo nono. Hapo togi no mabare. Hakuna Kenya wametuma 50 babata na. He. Kuna mwenye ametumia pondi 200, 500. Ni 700.
Mtumie sasa.
Wezi ni call na vile niko mgonjwa. Eh. Uja nini? Hujaadmitiwa nikuletee glucose kwa hospitali mama. Umeadmitiwa osi? Nani? Bahati Bukuku. Umeadmitiwa nikuletee glucose. Bahati Bukuku. Huyu hapa. Mwanamke mjinga kweli na nyuma inakaa super drum ya 210. Unaleta huyu mama mwenye anaanga content. Kazi ni nyakwar kopieko, nyakwar kopieko. Juu eti sura iko. Mungu anaweza kukupea sura mzuri, lakini kutoka siko kurudi chini unakaa ipo. Hippopotamus. Usinilete mtu anani kwa TikTok. Ande na huko. Siwahi tena niletee huyo mama. Ananga content, anapenda matusi sana. Unajua mimi naweza cheza na wewe lakini sitaki mtu anaingia personal. Naleta hadi nyumba yangu moja arina unaniletea hapa. Nyumba moja ari yenye Pondi anaishi na brother.
Pole, sikujua nyinyi si marafiki.
Hatuko marafiki mtoto wetu. Hata wewe nikiona sasa ukiona nimekuletea mtu anakudisrespect utasuka. Hiyo fame ndio sympathy hiyo ya ufala. Na sitakangi kumwongelelea juu nikimwongeleleanga nalala kwa mattress siku tatu bila kuamuka juu mwili inaniuma.
Pole basi.
Sijui mbona. Siku yenye nimekosana naye nagonjekanga sana. Ndio kwa maana unaona nimedrop. Ukweli nikimwongelelea ni mtusi hivyo. Nagonjeka siku tatu siamukangi hadi niombewe.
Hayo.
Ukweli na sikudanganyi. So nilimwachia pesa yake. Siku nimekosana naye wa Mwajuma nagonjekanga sana sana.
Pole mwana, pole, pole mwana wefue. Pole waingo.
Uniweke kwa maombi Mwajuma, napitia magumu.
Tuniweke kwa maombi. Mimi mwenyewe nalala bila kusahau kuomba. Unaniambia.
Chukua, unataka match? Nani ameleta huyu?
Si ndo nashangaa mnani request nini?
Na wewe unafanya nini saa hii msichana mwenye hujazaa? Si uende ulale na bwana upate mimba?
Ah, niko na firstborn. Ah,
Wewe Mwajuma unaita watu wajazana, wewe matiti yako imeanguka na una mtoto. Unatusisha Real Gabriel na wewe hujazana, matiti hadi imekataa bra.
Nyakwa tusitafutane, nipe bwanako nilale na yeye anipe mimba. Goko.
Atoke wapi na mimi ndiye alinipea watoto na akaniwacha.
Surely, ni nini mko na violence?
Sasa wewe ndiye atadumu na wewe.
Ni nini mnatafuta violence sai?
Cheryl Gabriel.
Nyakwara sijui kuna shida gani Sheryl?
Ni Sunday jamani, ni Sunday.
Sijui bwanake ule mwenye walikuwa. Ule bwanake sijui alikuwa anajificha wapi amemuacha.
Shiri mambo.
Hajaenda church leo hata hajajisamera. Wewe jikanire. Anza kuomba omba msamaha wewe ni leo Sunday mimi sitaki maneno. Sitaki riswa pepo mchafu. Haribikiwa changanyikiwa. Haribikiweni tumbo huko. Haribikiwa kabisa tumbo.
Riswa.
Unajua mimi Cheryl Gabriel, mimi nilikuwa tunaambia tu Mwajuma tu, si kwa ubaya. Amekula ugali ya kusiaga na sukuma huko. Amekuja Nairobi amepata michele, hadi anapika michele anaweka turmeric. Michele imekuwa yellow yellow. Sasa Mwajuma anaona amefika mbinguni. Juu tu ya kuweka michele turmeric. Turmeric ni kitu ukiweka kwa michele naona ni kama unaishi Amerika. Turmeric.
Kwa kweli mimi sitaki drama. Sitaki drama.
Yule Juma.
Anukushi ndio huyu hapa. Sitaki. Anukushi ndio huyu hapa. Sitaki. We, Anukushi niache. Mimi sitaki. Sheryl, unajua Nyakwara ameshinda, amechelewa sana ku trend.
So mnataka aje?
Sasa anataka tu kutrend na Mwajuma. Ushindwe baba mchafu. Utatrend huko peke yako.
Mwajuma mimi na trend kila siku. Hata Nina yangu ndio sahi na win kwa kutrend. Nina ni kuangalia sasa. Hello Nina.
Guys, it's okay. We will sing later.
Hata mimi niko na Nina.
Hello Nina.
Nina. Halo Nina. Halo Son.
Betty, mbona umefunga level yako?
Ona. Kushira maska ile mwaga ya black maji ya mwenye mpoa.
Mimi na amini Mwajuma Nyakwara na trend kila siku, kila siku na Nina wangu.
Naona umefunga level.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.